Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha Zawadi Ngairo, wakati akiwasilisha taarifa ya utekelezwaji wa majukumu yake kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba, anabainisha kuwa kumekuwa na mapungufu katika utekelezwaji wa baadhi ya miradi ya kimaendeleo ikiwemo ucheleweshwaji wa malipo kwa wakandarasi na kucheleweshwa kutekelezwa.
Na katika miradi hiyo 17 iliyofuatiliwa yenye thamani ya fedha hizo nilizoziainisha, miradi 8 kati ya hiyo ilionekana kwamba ina mapungufu, na kwa mujibu wa utaratibu wetu, lengo la ufuatiliaji hii miradi ni kufanya udhibiti kabla miradi ile haijakamilika, na kama kuna mapungufu basi utaratibu ni sisi kukaa pamoja na wale ambao wanaisimamia hiyo miradi ili yale mapungufu yaweze kufanyiwa marekebisho na hiyo miradi iweze kukamilika kwa mujibu wa thamani ya fedha ambayo imetolewa katika utekelezaji wa miradi husika. Mapungufu hayo yanafanyika kwa sisi kukaa na vikao na taasisi husika au wale wanaosimamia hiyo miradi ili yaweze kurekebishwa.
Aidha, Ngairo ametoa wito kwa wananchi mkoani humo kuripoti mianya ya rushwa katika utekelezwaji wa miradi ya maendeleo.
Tunaendelea kutoa wito kwa umma, tunaendelea kutoa wito kwa umma kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari kwamba wananchi wote tuna wajibu wa kupambana na kuzuia rushwa. Huu sio wajibu wa taasisi moja tu, sio wajibu wa TAKUKURU peke yake, ni wajibu wa kila mwananchi. Katiba inampa mwananchi pia nafasi ya ulinzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mojawapo ya jukumu ni hilo, kuhakikisha kwamba anapokutana na vitendo vya rushwa atoe taarifa. Sio kwamba yeye ndio achukue jukumu la kukamata, hapana, tuseme hivyo, lakini tunachosema atoe taarifa katika vyombo vinavyohusika ikiwemo TAKUKURU ambayo imepewa mamlaka ya kisheria ya kusimamia mapambano dhidi ya rushwa.
Miradi iliyokutwa na mapungufu inajumuisha miradi ya afya na elimu. Kutoka Arusha, Anna Tadei, EATV.